Mume, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Poa.
Niko fresh kabisa.
Naona leo bwana ukasema isinipite na mimi lazima nizishuhudie dakika 90 za mtani. Umezionaje dakika 90?
Siona dakika 90 za mtani ni nzuri, lakini kwamba leo mtani amefanya hata isipatikane hata milioni 10 ya mama. Zilikuja hapa milioni karibia 60 zimerudishwa. Leo mama hatujamtia hasara kutokana hatujachukua hata milioni 10 yake.
Hata milioni 10 imeshinda.
Na ni ujue ni uzembe uliofanyika Simba kutoshinda goli hata moja. Unajua ukisema neno uzembe, yani mtu alinampofikia anakupa anajizatiti kwamba mimi nimeambiwa mzembe kwa sababu gani, ili nitatue hili tatizo. Ni uzembe.
Uzembe umeonekana wapi? Ikiwa tumewaona namna gani ambavyo wameonesha shauku na hamu kubwa ya kutoka na ushindi katika dimba lao la nyumbani. Uzembe umeona wapi leo mume?
Kwanza Simba amecheza bila striker, labda ni mfumo mpya ama ni mfumo wa mwalimu jinsi anavyotaka kufanya, lakini pili ni matusi kuonesha kwamba viongozi kwamba striker mlioniletea simuhitaji hata striker mmoja. Ndio maana kwamba mimi striker mlioniletea nimewaweka nje, simuhitaji hata striker mlomleta.
Unahisi hiyo ndio inamaanisha hivyo mwalimu mbele yake Benchika ambacho amekimaanisha siku ya leo?
Na ndio namaanisha hivyo. Kwa nini asitumie striker?
Pengine ni mbinu ambazo ameona zitakuwa sahihi kumwadhibu Al Ahly kutokana na mifumo yake ambayo ameifuatilia.
Inawezekana ni mbinu nzuri aliyoitumia kwa sababu wachezaji waliokuwepo wameshindwa kuinufaisha Simba. Kwa nini? Wamekosa nafasi zaidi ya 4. Hapo upande wa kocha mimi simlaumu. Unakosaje nafasi zaidi ya 4? Hii ni klabu bingwa. Faulo zimewekwa pale za kutengwa zaidi ya 3 ambazo zote mipira inaenda juu, golikipa anadaka. Ile pia ni uzembe. Katika klabu bingwa namna hii ukikosa nafasi mbili umekosa nafasi nyingi sana. Kwa hiyo pia uzembe huu utatufundisha sisi Yanga kesho tufanye maajabu.
Kupoteza kwa mtani kumewapa hasira zaidi ya kutengeneza matokeo siku ya
Kupoteza kwa mtani kumetufanya sisi tupate hasira kesho tumwadhibu mtu hapa.
Lakini amesema amekutana na mpinzani ambaye
Nisikize nikwambie kitu. Huu ufalme wao wa Waarabu, ufalme sio Mamelodi, huu ni ufalme wao mimi nimeona mdogo sana. Na tunauvunja kesho sisi ufalme wao. Na leo hata Simba ingejitahidi kidogo angevunja ufalme wa Mwarabu. Mpira waliocheza Mwarabu ni kama vile Mtibwa Sugar tu.
Kumbe Al Ahly siku hizi level za Mtibwa.
Ni level za Mtibwa tu, hali ana mpira bwana. Simba mwenyewe angechangamka kidogo tu angemdumbukiza magoli huyo. Mwarabu ana mpira ule. Mimi sinakwambia Simba angejichangamsha kidogo tu Mwarabu angekula 3 mtu 6 hapa 4. Mwarabu sio yule.
Mwarabu huyu ambaye mara zote amekuwa akifanya makubwa zaidi katika michuano hii.
Sio yule. Ufalme wao unakaribia kuisha. Kama Mwarabu atajidewe kuja msimu unaokuja hapa, amekuja hivi hivi na mapipa yake. Haya mapipa yake atayaacha. Mimi nakwambia atayaacha haya mapipa. Yaani Simba kama mfano leo wangepata mtu kama Fili ambaye alikuwa yuko fiti au huyu Baleke, huyu jamaa angepigwa leo hapa.
Au Baleke.
Fred Michael vipi kama angeingizwa?
Simba amesajili watu ili waje kuwasaidia katika mechi kama hizi, lakini wote hakuna mtu mmoja hata mmoja. Hakuna Babakari sijui, hakuna Fred Michael, hakuna Jobe.
Umemwona leo ameingia.
Hakuna hata mmoja ambaye alisaidia Simba. Zimepangwa listi wale wale wa zamani. Haya ingieni, hakuna chochote. Ndio Kaduguda alisema wachezaji hao hata Manzese wapo. Tusimlaumu baba yetu.
Kwa unaamini kweli Fred Michael Tandika anapatikana?
Ni kweli. Tandika anapatikana, Mwembe Yanga pale anapatikana, Mwananyamala anapatikana, Magomeni Makuti anapatikana, Ujobe. Wapo kibao kina Jobe kama hao. Hawa wasaidii timu. Hizi timu sasa hivi sio za kubeba beba watu, tumradi watu watatu njoeni nini, sio hivyo sasa hivi. Sasa hivi unatakiwa uchukue chuma, unaacha chuma, unachukua chuma. Haya, hivyo kwa akili ya kawaida sisi hapa jamaa tuwe na akili za kawaida. Fili anaweza kutolewa kwa mkopo.
Hawezi kutoka mkopo.
Fili kweli anaweza kwenda sehemu kwa mkopo, Fili kabisa.
Kuna mtu na samani lakini maana interview ni ya kwako sio ya kwangu. Mbona Baleke hujamtaja hapa? Baleke unaweza kumtoka mkopo?
Baleke wamesema kwamba mkataba wake si umeisha, si kaja kwa mkopo sijui, lakini mwanzo hajasema kwamba kaja kwa mkopo, ila baadaye alivyoondoka tumeambiwa kaja kwa mkopo, lakini hakuna.
Endelea bwana.
Mume, lakini tuongelee sasa kupoteza kwa Simba Sports kwa leo, pengine labda kuna kupa matumaini gani kufika ile hatua nusu finali?
Kuna maneno.
Tulisikia uzalendo mnasema.
Wote mnaitaka nusu fainali. Mpaka dakika hii mnasemaje sasa?
Mimi nilikuwa naitaka nusu finali kweli kweli. Yaani kwamba Afrika yote najua sasa hivi inaizungumzia Simba na Yanga, kwamba Tanzania kuna timu zimetoka mbili kuingia robo finali, na katika timu zenye uwekezaji mkubwa South Africa na Misri ndio timu zinazoweka mzigo mrefu. Wanamlipa mtu milioni 200 kuendelea. Wapo. Mchezaji kumchukua bilioni 6 ni kitu cha kawaida. Sisi mchezaji analipa milioni 30 ndio kiboko ya habari ya mjini. Umeona mshahara anayekula huyu Pasitau sijui na Pestao, mshahara anayokula na mshahara anayokula Pacome ni mbingu na ardhi. Lakini Pacome unamuona Dikafu anamposti mambo yake yako vipi? Wale ndio kinachowauma. Kwa nini wenzetu wanalipa mishahara milioni 20, 25 mpaka 30? Wako vizuri na timu mbili wamezitoa. Sisi tunalipa mshahara watu milioni 200, milioni 300, alafu hakuna lolote. Hicho kinawauma. Na ndio maana pale ile changing ya marefa ilinichanganya kichwa kwamba refa wewe chezesha Yanga South Africa, mimi refa wewe sijui wa Misri chezesha huku. Lakini refa wa leo kaichezesha fair sana. Simba hajaiuma wala nini. Kama angekuwa mtu ambaye amepata mzigo leo, Simba angepoteza hata penalti mbili ama moja, wangepata wale jamaa, lakini kachezesha fair kwa marefa leo nimefly.
Nimesikia wana leo mnakuja kufagia uwanja, mnakuja kusafisha maeneo ikiwa mnajiandaa kesho nyinyi kumkaribisha mgeni wenu.
Kitu kimoja, mtani alichokosea zaidi kuicheza mechi ya Yanga kuliko kucheza mechi yake.
Kivipi?
Wameizungumzia sana Yanga kuliko kuizungumzia Simba. Wamejadili sana Yanga katika mifumo yao kuliko kuijadili Simba katika mifumo ya kimpira.
Hapo unakosea bwana.
Kwa hiyo nikwambie kitu.
Hapo katika mitandao bwana, katika maredio yote haijazungumziwa sana Simba.
Haijazungumziwa Simba.
Samahani kwanza wewe ndugu yangu unajua ndaingilia interview. Yaani samahani dada, naomba mimi kidogo niongee hapo ila utaendelea kumfanyia interview.
Anaongopa, yani kikubwa tu anaongopa.
Mnichukue basi.
Simba hawaja yani mimi ninachosema ni kitu kimoja. Yanga mimi ndo ninachosema hivyo. Yanga kazungumziwa sana kuliko Simba.
Sawa mume, shukrani.
Sasa na ndo alizosema hichi. Haya, tumemaliza.